Ni usalama katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, Lupaso Estadio. Usalama ukiwa umeimarishwa kila eneo, kila geti, kila nafasi ambapo mageti yote kuna ulinzi wa kutosha. Mashabiki wa Young Africa wanaimba na kushangilia kuelekea mchezo huu. Namna ambavyo mashabiki wa Young Africa wanaimba, mimi sijui wanaimba nini, lakini wanachohitaji bila shaka ni kuingia uwanjani kuangalia walau warm up ya mazoezi ya timu yao ambayo imewasili katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini nikuhakikishie kwamba usalama ni wa kutosha, polisi wa kutosha, lakini pia wapo kuwatawanyisha mashabiki wa timu hii ya Young Africa ambao wamesheheni hapa kwa ajili ya kuweza waangalau kuweza kuingia uwanjani kuona walau mazoezi ya timu yao. Lakini mpaka sasa usalama umeimarishwa kama unavyotazama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni salama kabisa, hakuna mgogoro wala vurugu. Usalama ni wa kutosha, kila aina ya usalama uko hapa. Yes, jaribu kutazama polisi na vifaa vyao vya ulinzi wako navyo pia hapa. Kama unavyotazama, ulinzi ni 100% katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Sio huku tu, unaweza ukatazama barabara nzima ni nyeupe, barabara nzima ni nyeupe kwa sababu ya usalama ambao umewekwa. Lakini pembeni kabisa mwa barabara hii unatazama mashabiki wengi ambao wapo hapa. Nia yao ni moja tu, pengine kuutaka mchezo wa dabi uweze kuchezwa, lakini bado bodi ya ligi wenye mamlaka ya soka wameahirisha mchezo huu. Mashabiki ni wengi, lakini pia vile vile usalama unazidi kuimarishwa kadri ambavyo wanazidi kuweka. Jaribu kutazama, barabara yote ni nyeupe kutokea barabara ya Uhasibu mpaka kuelekea DC chuo cha Duse. Usalama umeimarishwa, barabara ni nyeupe na usalama ukiwa ni wa kutosha kutokea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Na hapo huko ndani ndio uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Young Africa wameingia ndani kufanya mazoezi kuelekea mechi yao ambao wanaamini inapaswa kucheza leo majira haya ya saa 1 za usiku. Lakini timu ya Simba haijawasili, ila Yanga wamewasili. Ulinzi ni wa kutosha, skauti wa kutosha, kila sehemu wapo watu kwa ajili ya ulinzi. Kutoka dimba la Benjamin William Mkapa, Lupaso Estadio, mimi ni Peter Passion wa Passion FM, Jehova Jireh TV. Tuko live kutokea hapa Benjamin William Mkapa. Usiondoke kando ya TV yako. Yes, kama unavyotazama ni usalama umeimarishwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Usalama ni mkubwa wa hali ya juu. Watu wa usalama, polisi wametanda hapa kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwa 100%. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka mali ichezwe, mpira uchezwe vizuri bila kuwa na vurugu. Kimvua kimeshuka hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini mashabiki kama unavyotazama wametanda barabara nzima kuelekea barabara hii ya Mataa kuelekea Uhasibu. Mashabiki wametanda kwa wingi wakiwa wamefika hapa kufuatilia mchezo ambao umeahirishwa. Wako wengi na hawataki kuondoka, lakini usalama umeimarishwa kwa 100%. Barabara ni nyeupe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kila kitu kwa uzuri ili usalama uwepo, lakini pia kila aina ya ulinzi, farasi wapo, lakini pia vile vile unaona ulinzi kila eneo upo. Ulinzi umeimarishwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hizi ni ripoti kutokea dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wana vibe baada ya kuiona timu yao imewasili, lakini pia sisi tunaendelea kupa ripoti kutokea dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mimi ni Peter Passion na hizi ni ripoti kutokea Benjamin William Mkapa, Lupaso Estadio. Yanga wamewasili ikiwa bodi ya ligi wametangaza kwamba mchezo utapangiwa tarehe nyingine. Ripoti kutokea Benjamin Mkapa zinaendelea kukufikia hapo ulipo. Endelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Mashabiki wa Young Africa wanasema wanataka waingie uwanjani kushuhudia angalau mazoezi ya timu hiyo, lakini usalama ni mkubwa zaidi Benjamin Mkapa, hivyo kila kitu kimekaa katika nafasi yao. Lakini pia sio mashabiki wa Yanga pekee, mashabiki wa Simba Sports pia nao wako katika eneo hili, wanajaribu kuangalia, je, timu yao itawasili au itakuwaje? Lakini kupitia kwenye peji rasmi ya afisa habari wa bodi ya ligi, lakini pia kupitia peji rasmi ya afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ali amewataka mashabiki wa timu ya Simba Sports kurejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea na iftar, kwa sababu wao mamlaka zimeshaamua na wao hawatakuja uwanjani. Lakini timu ya Yanga imewasili, lakini pia vile vile taratibu za kimchezo wanajaribu kuangalia, je, zitafanyika? Tuko hapa kukuletea ripoti hizi za mchezo wa dabi ya Kariakoo. Usitoke kando ya TV yako.